Siku zote usipoteze muda kushindana na watu wanaoonekana wamefanikiwa. Ukishindana na watu waliofanikiwa, maana yake ni kwamba umetangaza kuanguka. Unajua kwa nini watu wengi wanakata tamaa? Ni kwa sababu wanapojaribu kufanya wafikie kama fulani alipofikia, alafu wakafika mahali wakaona hawawezi, wanakata tamaa. Yaani ile spirit ya kupambania ndoto huwa inaingia giza. Mimi nimejifunza kitu kimoja katika maisha, kwamba wakati unapoona watu wamekuacha, wakati unapoona watu wamekukimbia, wamekutelekeza, wanakataa kukupokea, wakati unapoona maisha yanafanyika kuwa magumu kwa kiwango ambacho huoni namna ya kutoka, nimejifunza mahali sahihi pa kukimbilia ni kwa Mungu. Kwa sababu mara zote ukipambania kutaka uwe na watu wengi, marafiki wengi, connection za watu wanaokufahamu wakusaidie kwenye eneo unalotaka kufikia, elewa wazi kwamba watu siku zote huwa wanabadilika. Anaweza kuwa mzuri kwako leo, usitegemee kwamba atakuwa mzuri kwako kesho. Na elewa wazi kwamba watu wakikupa nafasi ya kuinuka, maana yake ni kwamba umetengeneza daraja litakalo kuporomosha ghafla. Kwa sababu hiyo, ukipambania sana kufikia mahali ambapo fulani amefika, badala ya kupambania makosa yale uliyoyafanya jana ili leo ufanye vizuri kwa ajili ya mafanikio ya kesho, utafika mahali popote.